Wimbi kubwa la mafundisho leo hii kwenye mitandao ya kijamii ni wanawake mnavaa mavazi mafupi, wanawake mnavaa nguo zina mipasuo, wanawake mapambo, wanawake hiki, wanawake kile. Inasimama katika sekta ya wanawake kusimamika kama sehemu ya kuwa chanzo cha kuliangusha kanisa. Sikatai, ni kweli shetani kaingia ndani ya kanisa kwa kupitia wanawake, kwa sababu ukiangalia wanawake wengi leo hii wanapoenenda katika kumtafuta Mungu, kiukweli ni aibu. Yaani twende mbele turudi nyuma, wanawake wengi leo hii yani imekuwa ni aibu. Ukimlinganisha mwanamke wa Kikristo na mwanamke wa Kiislamu katika kwenda kufanya ibada, ukiangalia mwanamke wa Kikristo unasema, oh, bwana, huyu Mungu wa Kikristo yani ni kama kwamba anakubaliana na takataka zozote zile, yani yeye yuko safi tu, njoo tu wewe na njoo tu na kiblauzi chako, maziwa yako nje, like all that. Sasa sikia, wanaume pia kuna sehemu ambapo wanaume mnapaswa kutengeneza ili ukapate kuweza kuwa sababu ya kuweza kumsaidia mwanamke akapate kuweza kukaa katika utakatifu pia. Vile vile ambavyo mwanaume anaweza akamtazama mwanamke na akapata kuvutiwa kutokana na mavazi aliyoyavaa, akatoka katika ule uwepo wa kawaida akaingia katika uwepo wa tofauti. Hivyo hivyo kuna wanawake wengine pia wapo katika hali wanaweza wakamtazama mwanaume na hatimaye yule mwanamke anaanguka. Katika Mathayo sura ile ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 na 28 inayosema, imenenwa kwamba usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa jicho la kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Sasa nataka nizungumze kwa upande wa wanaume. Kuna hivi vitu ambavyo wanaume vinafanyika na vinaonekana ni kitu cha kawaida. So many people, so many male, so many men, they believe by putting on these sort of clothes they are just okay. By putting on these sort of pants it's just okay. Okay, nataka nizungumze nini? Iko hivi. Kuna haya mavazi kwa upande wa wanaume tunachukulia ni kawaida sana kwa mwanaume kuweza kuvaa haya mavazi. Mavazi ya body tights. Yani haya mavazi ambayo yanakamata mwili, yanakamata misuli hivi, unakuta ni vitopu fulani vinapanda hivi juu. Ni vile vinguo ambavyo mtu anakuta anavivaa vimemkamata. Wanawake wanasema ni vikondomu, yani it's like, yani vinashika mwili, vinakamata mwili. Sasa ni kawaida wanaume kuweza kusema kwamba wanawake wapo katika ile hali ya kwamba hawana tamaa kama mwanaume. Ninaweza nikasema ni sawa kwa sehemu, lakini kwa sehemu nyingine kuna wanawake bado wakitazama wakiona, huyu jamaa kavaa namna hii, bwana, angalia msuri ule, ana kifua, bwana yule kaka, ana paja. Inafika hatua mwanaume unavaa kipensi, you put on short pants, you put on these short pants, zimekukamata, paja limekamatika. Yani kwa kawaida tunachukulia kawaida, yani ni kawaida mwanaume, yani tunaona kana kwamba mwanaume ukivua tu shati ukafanya kazi huko huko kifua wazi, kana kwamba ni kawaida. Hapana, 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 hapana. Hivi vitu vitakusababisha ndugu yangu utaikosa mbingu. Kuna shati zingine za ofisini wanasema slim fit. Kuna slim fit nyingine ambazo ni labda nifanye hii nguo yangu ya kichungaji, hii nguo yangu ya kiutumishi, hii ni slim fit. Hii ni slim fit iliyokaa. Maana yake ni nini? Kuna zile pana, nguo pana limekuwa ni pana, alafu kuna ile nguo ambayo si pana ila ni ya kawaida. Lakini kuna watu ambao wanavaa slim fit ambazo yani zinachola, yani zinachola mwili, yani zimeweka mwili katika ile hali ambayo yani kifua kinaonekana, mkono unaonekana. Yani kuna suruali zinaitwa slim fit pia. Kuna slim fit za kawaida, lakini kuna mtu anachukua slim fit ambayo imemkamata, akipiga hatua hivi paja linaonekana, akipiga hatua hivi mwili unaonekana. Sikia, mavazi ya utakatifu si wanawake tu peke yake kuwakemea. Wanawake acheni kuvaa vimini, wanawake acheni kuvaa vimodo, wanawake sijui acheni kuvaa mavazi ya mapasuo, wanawake sijui funikeni vifua vyetu. No, sio wanawake tu peke yake, hata wanaume tunao mchango wa kusababisha hawa wadada, hawa wamama, hawa mabinti wanakuwa katika hali ya kutaka kuanguka kwa sababu ya haya mavazi. Niseme hivi, sikia, si dhambi kuvaa hizi t-shirts.
Si dhambi, si dhambi, ila ni aina gani ya t-shirt unayoivaa. Ni vile vile, si dhambi mwanamke kuvaa sketi, si dhambi mwanamke kuvaa gown, si dhambi mwanamke kuvaa top, si dhambi kwa mwanamke kuweza kuna mavazi, yani si dhambi, ila ni aina gani. Sketi ni ndio ni sketi, lakini hiyo sketi imekaaje? Sawa ni gauni, lakini hilo gauni limekaaje? Sawa ni top, sasa hiyo top imekaaje? Ni vile vile kwa mwanaume. Sawa ni suruali, lazima tuvae suruali kama wanaume, lazima tuvae suruali, lakini ni suruali ya aina gani? What sort of pants are you putting on? It's not like every single pants is your stockade, no. Sawa, tuvae shirt, you can put on a t-shirt. Aina gani unayoivaa? Unavaa t-shirt, unavaa shirt, imekukamata, imekunata mzee, unatembea hivi yani kifua, yani unatembea hivi hata kama unavaa, yani unavaa unataka kujionyesha, kujidhihirisha kwa watu. Hebu niangalieni mzee, mimi mwenyewe bwana niko vizuri, nina mkono. No, mavazi ya namna hiyo yatatuzuia mimi na wewe kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni. Nikusomee ile andiko, kitabu kile cha waraka wa kwanza, Biblia yangu hapa. Kitabu kile cha waraka wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 14 hata mstari wa 16. Neno la Mungu linasema maneno haya. Sikiliza kwa makini, sikia. Biblia inasema hivi, inasema hivi: kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Sasa ndugu, hebu sikia. Kuna utakatifu uko wapi? Where is that holiness? You put on a really tight t-shirt, a really tight shirt. Yani, where is that holiness? You put a really tight pants, yani tight shorts. Utakatifu uko wapi? Unavaa shati mikono mirefu imekubana, imekukamata. Utakatifu uko wapi? Unavaa t-shirt kimekukamata, kimekubana. Utakatifu uko wapi? Unavaa suruali imekushika. Utakatifu uko wapi? Umevaa kibukta kimekushika. Ndugu yangu, Yesu Kristo anarejea hivi karibuni, anawatafuta wanyenyekevu. Na mimi nakusihi katika Kristo Yesu wa Nazareti. Mungu ananitumia tu kama sehemu ya kukusaidia, kama sehemu ya kukuwezesha kuona, kufahamu, kutambua wapi urekebishe, wapi uweke sawa. Yesu atakaporudi, ndugu yangu, anakuja kufuata kanisa lililokuwa takatifu. When Jesus Christ comes back to get his church, he's not coming to get the church which is busy with the world, busy wanting to be seen, busy just want people to look at them to be seen as if they've got muscle, they've got... Mungu hafuati watu wa namna hiyo. Ndugu yangu, muda umekwisha. Yesu Kristo anarudi na anataka kuja kufuata kanisa lililokuwa katika utakatifu. Unajiona ndugu yangu, narudia, kuna mavazi si dhambi. Si dhambi kuvaa shati ya mikono mirefu, si dhambi kuvaa shati ya mikono mifupi, si dhambi kuvaa suruali, si dhambi kuvaa bukta hizi short pants. Niseme hivi, kwenye bukta na short pants, vaa ndani, usitoke eti unatoka kabisa nje umevaa kibukta chako unatembea hadharani, mtakatifu unayelenga kwenda mbinguni. Hapana, that is not holiness. Hiyo sio utakatifu. Vaa bukta yako ndani, yani wewe vaa bukta yako ndani ama vaa suruali, that's it. Sawa ndugu yangu, nataka niweze kukuelekeza kitu cha mwisho ambacho ni muhimu sana. Katika Biblia Yesu Kristo anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini nataka nikwambie, katika Biblia yako hakuna mtu hata mmoja, hakuna mtu hata mmoja aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote katika Biblia walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Watu katika Biblia walibatizwa kwa jina la nani? Yesu Kristo. Hakuna mtu hata mmoja. Lakini mimi nataka nikupe ushahidi, maandiko matatu yenye kukudhihirishia ya kwamba kama ulibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, haukuelewa vizuri kile Yesu alichokisema kwamba enen wakapate kuweza kubatizwa kwa jina la Baba. Baba sio jina, Mwana sio jina, Roho Mtakatifu ni utendaji kazi. Biblia, Maandiko haya matatu ninakupatia ukapate kuweza kujua ya kwamba kama ulibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kulingana na Biblia, si ubatizo ambao ni sahihi ulioweza kuupokea. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, unapata kuona Petro anawaagiza watu wakabatizwe katika jina lake Yesu Kristo. Sio Baba, sio Mwana, sio Roho Mtakatifu. Wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 45 mpaka mstari wa 48, ule wa 48 unakudhihirishia watu walienda kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, sio Baba, sio Mwana, sio Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19, hichi ndo kinakuhusu wewe ndugu yangu, kinakuhusu wewe ndugu yangu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6, watu walikuwa wamekwisha kubatizwa kama wewe ulivyobatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini baada ya kufundishwa kwenye hicho kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6, watu walipofundishwa wakakubali kwenda kubatizwa tena katika jina la Yesu Kristo, sio Baba, sio Mwana, sio Roho Mtakatifu. Ninakufundisha Biblia, si maneno yangu. Hiyo ni Biblia. Hakuna mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wote walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6, hii na kuhusu ukapate kukubali kwenda kubatizwa tena katika jina lake Yesu Kristo. Ndugu yangu, mimi napatikana Dar es Salaam, napatikana Dar es Salaam Tegeta, Kibo, na kanisa linaitwa Kanisa Takatifu la Mungu. Ninakukaribisha sana katika Yesu Kristo. Natamani ukapate kwenda kubatizwa katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana. Unatafuta mahali pa kuabudu ambako pata kufundisha ukweli, utafundishwa yale ambayo yataweza kukuzuia kuweza kukuzuia kuingia mbinguni. Unatafuta sehemu ambayo itakuhubiria kweli pasipo kukuangalia wewe ni nani, bali katika lengo kukuelekeza njia iliyo sahihi. Karibu sana Dar es Salaam, hapa Tegeta Kibo, kanisa linaloitwa Kanisa Takatifu la Mungu. Ninakukaribisha sana kanisani tukapate kujumuika pamoja. Sasa ndugu yangu, kama unatamani kuokoka, uko tayari kuweza kwenda kubatizwa katika jina la Yesu Kristo, una swali, una lolote, una chochote, usio na shaka, namba hiyo ya simu unaweza ukanipata na hatimaye tutaweza kuwasiliana. Upo Tanzania, upo Kenya, uko Uganda, popote pale, uko Amerika, uko Brazil, popote pale ulipo. Nina watu wengi ambao wananitafuta nje ya Tanzania kabisa, na Mungu ananipa neema pia. Ninawaongoza sala ya toba, wengine ninawaelekeza mahali pa kwenda kuabudu. Ni hivyo tu, Mungu amenibariki na connection sehemu sehemu za kuweza kuwaelekeza watu. Kwa Mungu aliye mbinguni akubariki. Kama uko tayari, utaweza kunitafuta kwa namba hizi za simu. Kama upo nje ya nchi ya Tanzania, ndio utaweka hiyo jumlisha 255. Lakini kama upo ndani ya Tanzania, huna haja ya kuweka hiyo jumlisha 255, bali utaweka tu hiyo 0710679104. Narudia tena namba ya simu ya kunipata mimi Allan Wales ni 0710679104. Yesu Kristo anarejea hivi karibuni. Tutubu dhambi zetu, tujiandae kwa ajili ya ujio wake. Mungu akubariki katika Yesu Kristo. Amen.